Na huyu kaongezea hapo kauliza, sasa baba haswali na kulingana na vile amesikia kwamba mtu ikiwa haswali hana dini, hafai kuswaliwa. Je, mzazi kama huyu akifa hali ya kuwa haswali, mtoto wake akiamua kumswalia kuna hukumu gani hapo? Na ana uhakika mzazi wangu alikuwa haswali.
Kwa sisi hatuwezi tukamhukumu kwa nini kamswalia mzazi wake, na amswalie kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapata uadui wa wazi kwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, lakini Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa na mwanawe ni mtu wa karibu sana na Mtume, ni muumini safi na anajua ukorofi wa babake, lakini pamoja na hivyo baba ni baba, yule mtoto alikuwa anampenda babake. Siku alipokufa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mwanawe alikwenda kwa Mtume akamwambia Mtume, babangu kafa, naomba kanzu yako moja nikamkafinie babangu. Mtume katoa kanzu kampa, alafu naomba na wewe uongoze swala ya janeza umuombe dua babangu. Mtume akenda akamswalia, akina Omar wakamfokea, akaambia ya Rasulullah, unamswalia huyo adui wa Allah? Akaambia naam, namswalia. Kwa nini unamswalia? Na tunaambiwa haifai kumswalia. Akasema nimekhiarishwa, nimekhiarishwa. Akamsomea ile aya ya Suratul Anfal, anasema istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan lan falan yaghfir Allahu lahum. Sasa hapa nimegharisha, unaweza ukaombea msamaha usiwaombee, lakini hata ukiwaombea mara 70 mimi siwasamehe. Sasa Mtume akaambia mimi ningelijua kama nikizidisha zaidi ya 70 atasamehewa, basi ningezidisha. Kwa ile huruma ya Mtume. Sasa hatutakiwi kumjaji mtu, ingawaje fiki, vitabu vya fiki vinatuongoza hivi, lakini kuna wengine hutubu toba ya siri, huwezi kujua saa chache au siku chache kabla ya mauti yake, labda alijinyosha akafanya vizuri, na mtu anapoona kweli inadhihiri uongo, si huwa unajitenga? Kwa hiyo tunajengea ile dhana nzuri. Sasa sisi tukimswalia yule, Allah ndo anayejua kama atazikubali swala zetu au hatuzikubali. Unaona?
Kweli kabisa, mashallah.
Hatuwezi kubadilisha matokeo. Kama ni mbaya atakuwa ni mbaya tu, swala zetu haziwezi kumsaidia.
MBTV, dira ya maisha yako.